Chimbo kubwa ambalo linakuwa linakujuza stori kubwa za burudani na kufahamu nini ambavyo vinakuwa vinaendelea, ukaamua kuchangamsha akili na ubongo. Sio sehemu pekee, mi kila siku na kusisitizia kwamba Bona TV ndio sehemu ambayo itakukata kiu yako ya kuyajua mengi ambayo huyafahamu. Mimi naitwa Saleh Classic, niko na jamaa ambaye ana kitu cha utofauti, haimbi na wala haigizi, lakini Mungu amemjalia kipaji ambacho kinakuwa ni cha utofauti. Yeye jamaa anaigiza sauti ama anaongea kama Diamond Platnumz, ambaye kama unaweza ukamsikia hujaona sura yake unajua Diamond yuko hapa, au kama utamsikia kwenye simu basi unaweza ukaingia kingi kwa mchongo wowote ambao unahisi Diamond ambao alikuwa anazungumza na wewe. Ameanzia wapi, alijigundua lini na nini ambacho kimesababisha mpaka leo tuko naye kwenye Bona Exclusive tunapiga naye story. Ni aje?
Fresh bro.
Uko poa?
Niko poa bro.
Majina unaitwaje?
Bro, kwa jina Tutaki Majidi, lakini jina ambalo maarufu ni Chibu, lakini kwa Instagram natumia t_boy_platinum.
Okay. Lini ulianza kabisa kujijua? Au nani alikugundua kwamba unaweza kuongea kama Diamond, ama hiyo siku ilikuwa?
Kiukweli kwanza kabisa nimeanza kumfuatilia Platnumz muda mrefu sana, tangia 2009, nipo darasa la 6 hiyo. Yeah. Kwa hiyo is like yani mtu ujue ukiwa unamkubali kuna vitu unakuwa kuna character fulani uko kama zake zinakuja. Alafu kuna Waswahili wanasema vya kulisi vinazidi, si unajua bro. Kwa hiyo is like ilitokea tu nikawa naongea hivi, kawa hivi, kwa watu tu wakaniambia, ah, mbona unaongea kama Diamond vipi? Eh, hivi hivi ndio hivyo. Yeah.
Sawa, mara kwamba unaongea kama Diamond, labda hukuamua kwamba ili ndo tobo la kutoboa, labda niimbe, niigize ama nitafute kitu ambacho kitakuwa ni sign yangu.
Kiukweli mimi kama Mwenyezi Mungu akikupa labda baraka kwamba unafananishwa na, yani unafananishwa sauti yako inafanana na msanii mkubwa sana kama tunavyojua Diamond Platnumz. Kama unaweza kufanya kitu, kama unaweza kuimba, imba, kama unaweza kufanya kuigiza, igiza kama hivyo, lakini mimi hivyo vipaji Mungu hajanipa bwana, Mungu akupe vyote bro. Yeah.
Sawa. Mara kadhaa labda ushai kutumia hata labda kwenye event ukawa tu unatumia hiyo sauti ya Diamond, kama kuna event uliitwa, ama haujai kufanya kitu chochote kile.
Kiukweli sijawahi kuitwa kwenye vitu yote, and unajua mtu unaweza ukawa unaongea tu, ni unaongea tu kwa sababu ndio ishakuwa unaongea, lakini mimi ninachokifanya ni kumsupport bro Diamond kwa sababu namkubali sana. Alafu kingine kuhusu hivi kuitwa, labda ndo Mwenyezi Mungu nasi kanifungulia milango mwaka 2022, mwaka kutabasamu kama Wasafi wanavyosema kwamba ndo nimeanza kupata some interviews kama hivi, ndo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ushai kuonana na Diamond labda sehemu?
Yeah, Diamond nishakutana naye sana.
Naye anakujua.
Kiukweli ananifuatilia.
Kwani Instagram unakuwaga unaongea sauti kama kwake?
Instagram mara nyingi sana nafanya tu covers zake, ila kuna some clip nikaandaa najifanya kama nafanya interview hivi na mtu nikamsomesha bodyguard nyuma nikamtake as Onesmo. So ndo vile, lakini sasa nafanya tu sana sana covers hivi basi.
Umejuaje kama wa Instagram wanakufuatilia? Aliwahi kucomment, kulike ama alikudm?
Kuna mtu alinibia siri, alikuwa mtu wake karibu. Yeah, akaniambia jamaa nakufuatilia. Yeah.
Sawa. Kitu gani unapenda sana kutoka kwa Diamond Platnumz?
Da, kiukweli kwanza muziki wake mzuri sana. After kingine ana moyo wa kusaidia watu ili wazidi kupushi ili wapate riziki za hapa na pale. Yeah, ila kikubwa sana anajituma sana bro. Yeah.
Sawa. Tungependa labda tusikie clip ambayo kwanza kabla kwenda huko, una sauti yako real ambayo ya kawaida, alafu ya Diamond tu inakuja pale unapotaka kumuigiza, ama sauti yako ni nature iko hivyo?
Kiukweli bro, sauti yangu ni hivi hivi bro, yani siwezi kuongea sauti yangu yoyote ile kwa sababu kwenye swala la kuigiza sauti, kwa nena mbili za kuigiza sauti, ukiigiza sauti unaweza kaongea dakika 2 afu dakika 3 ukatoka kwenye reli. Kwa mimi nashangaa hivi hivi tu bro, hata utaona tu hapa taenda hivi hivi yani bro, yami.
Sawa. Labda kuna clip ama sauti ya Diamond kabisa mwenyewe ambaye aliwahi kuongea pengine sehemu yote ama kwenye interview ambayo umeikariri na unaijua, tunaweza tukaipata labda hata tukapata zile feeling zaidi za Diamond pamoja na sauti yako
Kikumbuka kuna moja ile alifanya pale, alifanya wapi pale? Alikuwa safi pale, alikuwa kwenye kipindi cha The Switch Kaskosei cha kina Liomi kile. Alisema kwamba, alisema mi demo akiniacha yani kwanza demo nikipiga mara moja na ama. Hata kingine mi nina hela bro. Mi nina hela, afu ukiangalia demo yangu umeona bro. Kwa hiyo mi mwanamke hawezi kunisumbua kichwa.
nyingine ambayo tukiachana na hiyo.
Nyingine alikuwa kwenye kipindi cha Banda la Video, nani yule mtu imara yule Mwamba Kashiro on this one alikuwa anamuuliza hivi watu kakununulia baby au? Akasema baby jamani, sasa hiyo baby yenyewe lazima umjue. Pia nani yule Fumbo akanambia tutaje baby. Ah, siwezi kumtaja. Vitu kama hivyo.
Labda ushawahi kupata labda demu ama mchongo ama kitu chochote kupitia hiyo sauti bila mtu kujua?
Tukianza kwenye mchongo, kwa sababu unajua money the everything. Yaani kwamba kwenye mchongo nahisi labda Mwenyezi Mungu atanifungua baraka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ndio interview kama hizi, na kama unavyojua interviews zina push bro. Na appreciate sana ninavyoitwa hivi. Kwa mfano kama Bona TV ni TV moja kubwa sana. Yeah. So about Totos bana, kiukweli DM ndio hivyo tena bro. Naona kidogo.
Ushawahi kumdemu Diamond labda tu kumdemu na alikujibu ama hajawahi kukujibu?
Kiukweli Diamond kujibu DM inakuwa tatizo kidogo, kwa sababu kama unavyojua na text watu wengi sana. Sio tu DM, mimi nabaki paka WhatsApp lakini siwezi kumtext. Ila kama Mungu akibariki taona naye hata ofisini tu fresh bro. Kama siku inaweza katokea kaitwa bro. Kwa hiyo hivyo. Lakini kwenye kujibu hivi sidhani kama naweza kujibu.
Inawezekana na kuangalia saizi pia kwenye hii interview. Unatamani umwambie nini ama unashare naye kitu gani?
Kiukweli mimi tunamwombea Baraka azidi kufanya vizuri muziki wake, na sisi mashabiki zake tupo nyuma yake tunamsupport. Hivyo kikubwa azidi yani kutoa hit song, yani kwamba zile zile kwamba shosho.
Ukipata nafasi labda unaambiwa uingie Wasafi, uchague kipengele chochote cha kufanya kazi, wewe utachagua kufanya nini?
Mimi nitachagua kwenye mambo ya media, yani kwamba kama kupush kazi za Wasafi kwenye mitandao yangu ya kijamii. Yeah.
Na labda ukiambiwa uingie labda kwenye kuimba, unaweza ukahisi kama unaweza kufiti huko?
Kiukweli bro, mimi sio mnafiki afu sipendi uongo, mimi kuimba siwezi bro. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akubariki kitu kama unaweza kutumia kwa upande mwingine ambacho wewe unaona unaweza fanya, lakini usije ukaharibu ukiingia kwenye kuimba hamna kitu ambacho kifanya, CV yako inakuwa inashuka, kwa hiyo unakuwa hamna unachokifanya chochote.
Mtaani kwenu mazingira yapoje? Yani ndio nakuona tena kama ndio unaongea kama Diamond hivyo, labda wanahisi pengine una ushikaji ama una ukaribu naye na wakaweza kupelekea labda fikira nyingine tofauti, pengine unamkwanja. Sasa mtaani kwenu mazingira yapoje?
Mtaani kiukweli kwanza inanipa ugumu kwenye swala moja kuhusu unajua nikiwa napita mtaani hivi watoto wengi sana wananiita Chibu Chibu Chibu, yani mpaka naweza nika labda na baba yangu au na mama wananiita Chibu Chibu. Sasa ile inakuwa inanipa mtihani kidogo kwa sababu alafu pia sio pia mtaani, yani naona kama kwa nini yani watoto yani hiyo nimeanza kwa watoto tu kwamba watoto wanajua, hasa wanajiulizaga wanajua vipi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Kija kwa rafiki zangu ndio hivyo ndugu yangu, kila siku wanasema ah, jamaa kama Simba, ipo siku tu ipo hivi tutaonana naye fresh hivi, huwezi jua hivyo.
Sawa, tukiwa tunamalizia kabisa na mwishoni, naomba tena, na enjoy sana ukiona muigizaji Diamond, mimi binafsi na hata pia ambaye anatuangalia pia atakuwa ana enjoy na anatamani pia kiu yake katika zaidi kila anapokusikia unamuigiza Diamond. Naomba tena ya mwisho niigizie, hata kama haushai kuifanya kwenye media au sehemu nyingine yoyote tu ambayo kidogo ina urefu mrefu refu kidogo hivi ya Diamond.
Kuna moja ile aliongea pale kwa Liliomi kipindi yupo pale Times FM kasikosei, alikuwa anaongelea kuhusu BASATA. Alipanic sana, alipanic mpaka yule akawa na hasira anaongea mpaka mishipa inamtoka. Akasema unajua kuna vitu vya kijinga. Sisi tunajitahidi kupandisha muziki wetu, mtu hao hao ambao itabidi watusupport wanatushusha. Sasa mambo gani sasa? Sasa kwa mfano nimetoa nyimbo ambayo haina hata maneno mabovu, mtu anaifungia. Sasa ni liti liti kama vipi, sawa tu fresh tu. Lakini mimi kiukweli hata ukipangia vipi unishushe huwezi kunishusha. Hivyo bwana.
Sawa, okay. Labda una wito, una maoni kwa vijana ambao wanatuangalia, mwenye talent ama mwenye kitu chochote kile unatamani uzungumze nini?
Kikubwa kwenye swala la talent, ukiwa na talent cha kwanza kabisa usikate tamaa. Alafu cha pili hakikisha kwenye talent yako ambayo unayo ifanye kwa moyo, yani kwamba ifanye kwamba unaipenda, na kwamba usifanye fanye tu. Mwenyezi Mungu atakuja kubariki, kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa amepata. Kwa hiyo lazima uhangaike kidogo, Mwenyezi Mungu anakusikiliza. Pia unamuomba Mwenyezi Mungu, uwe unaomba Mungu, uwe na jitihada na uwe na nidhamu, kila kitu kitakuwa sawa.
Unadhani kuigiza sauti kama Diamond au kuongea kama Diamond kwako ni mchongo? Huja plan hata kufanya kitu chochote hasa kwa kinakuingizia hela kupitia, kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa na anaangaliwa na watu wengi.
Inaweza kama mchongo kwa sababu kama hivi interviews ninavyozipata haimaanishi kwamba sitaisha tu hapa, kwamba naweza nikapata mchongo kupitia hizi hizi interviews. Hata mimi pia kuna vitu vyangu naweza nikavifanya, watu wakawa ni support kama labda biashara, kwa sababu tu wanachukua kama pacha yake Diamond hivi kwenye yeah.
Sawa, asante kwa sehemu yako.
Na shukrani bro.
Bwana, jamaa kama ambavyo tumemsikia anakuambia ni real, sauti yake haigizi, anazungumza kama Diamond, lakini pia mtaani wanamuitaga Chibu Chibu Chibu. Yupo sasa anaonekana, na pia anakuambia alimegewa siri kwamba Diamond anamfuatilia kwenye peji yake ya Instagram. Inaitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, wewe wa kwanza kuangalia zinazokuwa.